Nakwambia kama mtumishi wa Mungu na wa kanisa lako na mchungaji wako, chakula chochote ambacho kinaenda na ibada ambayo sio ya kwako, kaa navyo kando, kaa navyo mbali, utajiungamanisha, kuna roho itaingia ndani yako. Kataa hiyo. Unapoingia kwenye chakula ambacho ni chakula cha Bwana, kuna roho wa Bwana anaingia ndani yako na uhai wako unafichwa ndani ya Kristo. Hakuna wachawi tena, hawawezi tena, maadui hawawezi tena, watapigwa kwa sababu haujajiungamanisha kwao, umejiungamanisha kwa Bwana. Lipuka sema amina, lipuka sema amina. Hao walitegwa wakaenda kula chakula cha Mungu Beli-Paoli, tayari hasira ya Bwana ikawaka, wakafa. Halo, halo, jilinde sana na vyakula ambavyo vina ibada ambayo sio ya kwako, vyakula vya matambiko. Na ndio maana wakati mwingine unaweza ukalala unaota unakula, kwa sababu huko nyuma uliwahi kula chakula cha matambiko, au kwenye ukoo wenu waliwahi kukaa watu wengi wakashiriki vyakula vyao, wanakula. Ukilala unaota unakula. Sema amina. Shida yangu ni meza ya Bwana. Sema meza ya Bwana. Sema meza ya Bwana. Kwa hiyo Yesu Kristo anaposema kuleni na kunyweni, hii ndiyo damu ya agano. Ina maana unapoingia kwenye damu ya Yesu na mkate na mwili wa Kristo ambaye ni mkate aliyosema, unaimarisha agano. Na kama hauli meza ya Bwana, agano lako na Yesu limefifia. Walikuwa wanaandaa matajiri, wanaandaa chakula cha pamoja huko, kila mmoja anaandaa chakula chake huko nyumbani ili kuja kula pamoja na masikini waliomo kanisani. Tuko sawa sawa? Walianza kwanza kula chakula ambacho kimeletwa, kiliitwa karamu, na baada ya karamu ndio ilifuata meza ya Bwana. Walipoendelea hivyo, masikini walitengwa, walikuwa wanatengwa, matajiri wanajialika matajiri wao wenyewe, masikini wanakaa wengine hawana chakula, wanakula matajiri pembeni. Kwa hiyo kanisa likawa na makundi, matajiri wanakula, masikini wanaachwa. Nataka nikwambie, kama matajiri wanakula alafu masikini wanaachwa, na wanakula hivi wanaangalia, na kanisa la Korinto likavurugika kwa ajili ya chakula cha Bwana. Alafu anawaambia wengine wanakula mpaka wanalewa, wanakunywa, wanakuja na vinywaji, wanalewa. Alafu baada ya hapo ya kula wanakwenda kwenye meza ya Bwana, wanakwenda kwenye meza ya Bwana, wengine hawajala, wengine wameshalewa. Ni kanisa ambalo likaonekana halina utaratibu. Paulo anawaambia siwasifu. Halo? Kuna Wakristo ambao wanapendelewa, ambao hawana kitu, wanaonekana hawafai, wanapendelewa tu wenye hela. Vinakubali. Sema amina, sema amina, sema amina. Ilitokea Korinto, ilikuwa ni siku ya sherehe, siku ya meza ya Bwana ni sherehe. Wanaanza kwanza kalamu, matajiri wanaleta chakula ili kula pamoja na masikini. Baadaye masikini wakawa wanatengwa. Ndio Paulo akakemea hilo jambo, si wasifu. Kwa hiyo nasema kuna hatari ya kula meza ya Bwana vibaya. Walianza kuingia, wengine wamelewa, wamekunywa pombe, lakini wanaenda kwenye meza ya Bwana. Angalia kilichowatokea. Soma mstari wa 27.
Mstari wa 27, maneno ya Mungu yanasema, basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana.
Ehe. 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 Na damu. Ehe. Mstari wa 28.
Lakini mtu ajihoji mwenyewe, hivyo aule mkate na kukinywea kikombe.
Mwenyewe. Ndio. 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 Twende. Mstari wa 29.
29. Maana aulaye na kunywea,
Soma mstari wa 30.
wa 30 yanasema,
Kwa sababu hiyo wa 30.
ule mstari, kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala.
Wamelala. Roho Mtakatifu aliwaingilia watu wengine, aliwaua kwa sababu wamekula meza ya Bwana vibaya.
Kule Korintho Mungu aliwaua, wengine waliugua, wanaenda kwenye meza ya Bwana vibaya. Kuna hatari mbaya ya kula meza ya Bwana vibaya. Ni muhimu sana kujihoji. Hiyo meza ya Bwana naiona ni ya kawaida kawaida tunafanya, hakuna, sio ya kawaida. Unaweza ukala meza ya Bwana lakini ukapata matatizo. Yawezekana usiyaone leo. Umeacha familia yako ukachukua kimada tu. Ni hatari kula meza ya Bwana vibaya. Meza ya Bwana unapoiendea unatakiwa kuiendea kwa heshima, maana unakwenda kwenye meza ya Bwana kwa Mungu aliye hai. Unaingia kwenye agano kuimarisha agano lako na Mungu wako. Lazima ujihoji, uingie kwa heshima. Sema amina, sema amina, sema amina. Lazima ujihoji na ujiangalie. Na ndio maana watu wanaoshiriki meza ya Bwana kila wakati unatakiwa uwe mtakatifu, ujitakase, uwe salama katika jina la Yesu Kristo. Unapofika wa meza ya Bwana ni wakati wa heshima. Huko Korintho kuna watu walipata magonjwa, wengine Roho Mtakatifu aliwaua. Ole wenu mnaotumia cheo cha uzee wa kanisa, unakunywa pombe na Jumapili unakuja kushiriki meza ya Bwana. Mkono wa Bwana unakuona, jicho la Bwana linakuona. Ngoja nikwambie, wakati Kaini anamuua ndugu yake alikuwa anajua Mungu haoni. Na ndio maana Mungu ana ndugu yako yuko wapi? Ilikuwa ni mimi ni mlinzi. Kumbe wakati anamuua Mungu alikuwepo. Wakati unakunywa Mungu alikuwepo. Wakati unazini Mungu alikuwepo. Mke wako hakuwepo lakini Mungu alikuwepo. Mume wako hakuwepo lakini Mungu alikuwepo. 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 Mchungaji wako hakuwepo lakini Mungu alikuwepo. Anakujua, anakuelewa. Tengeneza maisha. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Nahitaji watu wawe salama ili tuwe salama moyoni. Tusiingie kwenye meza ya Bwana kwa mazoea. Meza ya Bwana imebeba uhai wako, inaweza ikakatili uhai. Sema fire. Sema fire. Wako watu wanatafuta faida ndani ya kanisa la Bwana. Hakuna faida, hakuna faida. Wanatafuta faida ya Bwana, wanaliharibu kanisa kwa kutaka faida zao, kwa kutaka maisha yao, kwa kutaka faida zao. Wanaonekana wanyonge, sio watu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, leo tunaponyesha kanisa la Bwana likapone, kanisa la Bwana likapone. Watu kila mmoja ana haki ya kumtumikia Bwana kwa sehemu yake, ili Bwana apate faida. Sisi ni watumishi tu katika jina la Yesu. Nione watu ambao wako tayari kumtumikia Bwana ili apate faida. Mletee faida Yesu. Yesu apate faida. Yesu apate faida. Yesu kwa matendo yako apate faida, kwenye maisha yako apate faida, kwenye uimbaji wako apate faida. Azalishe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wazalishe waimbaji waongezeke, wazalishwe kwa kuimba vizuri, watamani kujiunga wengine, usiwafukuze. Halo, halo, imani ishimwe, imani ishimwe. Kuna kawimbo kakia nakapenda. Sengimana haye, sengimana haye, haye, sengima, sengimana e, sengimana, senga senga we,
Haye sengimana haye, haye sengimana haye,
abandi basenga inka haye sengima.
haye sengimana haye.